Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mazungumzo ya kuleta amani katika eneo la mashariki mwa nchi ya DRC yang'oa nanga jijini Nairobi. Baadaye bei ya mafuta ghafi yashuka kufikia kiwango cha chini kabisa mwaka huu. Je, hii ni ishara ya kushuka kwa bei za mafuta duniani? Na kisha Gabon yageukia sekta ya misitu ili kukuza uchumi wake huku hifadhi yake ya mafuta ghafi ikididimia. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Mazungumzo yanayolenga kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yameng'oa nanga Jumatatu hii katika mji wa Nairobi nchini Kenya. Viongozi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakutana kwa majadiliano kwa mara ya tatu katika juhudi za kuafikia amani na usalama. Mkutano huu unajiri siku chache tu baada ya viongozi kutoka jumuiya hii kuafikia kusitishwa kwa mapigano katika mkutano uliofanyika nchini Angola. Waasi wa kikundi cha M23 hawatahudhuria mkutano huo ambao ulipangwa kufanyika wiki jana. Kenya imepeleka kikosi cha tatu cha majeshi yake zaidi ya 900 nchini DRC. Aidha, inatarajiwa nchi hii ya Kenya inatarajiwa kutumia bajeti ya karibia dola milioni 36 kwa muda wa miezi 6 ili kudumisha usalama. Nchi za Burundi na Uganda pia zimepeleka majeshi yao katika eneo hilo chini ya bendera ya kikosi cha jeshi la Afrika Mashariki. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye anahudhuria mkutano huo. Nimeanza kwa kumuuliza hali ikoje kwa sasa.
Hali niseme watu wametulia kiasi kwa sababu nyuma yangu pale kuna hema moja kubwa nyeupe. Hapo ndipo mazungumzo ya mambo ya amani maeneo mashariki mwa DRC inaendelea kwa sasa. Hapo awali kulikuwa na rais kutoka nchi tofauti katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Ule pia ndio amepatiwa ile jukumu ya kuweza kufanikisha mazungumzo kati ya serikali ya DRC na wale waasi wako katika mashariki DRC, na zile tuseme pengine ni jamii zimeweza kuathiriwa kutokana na ule msukosuko unafanyika katika eneo hilo.
Na Richard, waasi wenyewe wanahudhuria mkutano huu?
Waasi wako na wale wanaowakilisha wamefika hapa. Tumeelezewa kwamba wale wamefika mahala hapa wako kama 200. Inasemekana kwamba kuna wengine 80 walikuwa wanafaa kuhudhuria mkutano huu, lakini wamekwama katika jiji la Goma. Hatujajua ni kwa nini, hatujaweza kubainisha kwa nini hawakuweza kufika na kuweza kuhudhuria mkutano hii, lakini tumeambiwa kwamba kikundi cha M23 hakijawakilishwa hapa kwa sababu hapo awali Ijumaa walikuwa wamesema kwamba wako na wanaweza taka kuweza kuwasiliana ama kuzungumza na serikali ya Kongo, lakini serikali ya Kongo bado imetoa masharti mbili ikisema kwamba wanafaa wasitishe vita na watoke katika maeneo walioteka na warudi katika zile eneo walikuweko kabla mwezi Novemba mwaka jana.
Na kikao hiki kinatarajia kuafikia nini na lini?
Mazungumzo ama kikao hiki kinafaa kukamilika baada ya siku 5, na kutakuwa na mazungumzo yanafanyika, lakini sasa hauwezi ukaingia pale ndani kwa sababu inafanyika nyuma na wanaweza kujadiliana miongoni mwao. Tutapata taarifa hapo pengine tukiangalia siku kama Ijumaa ama siku ifuatayo, tutajua pengine ile mwelekeo ama pengine yale maamuzi wamefikia. Matarajio ni kwamba wataweza pengine kuwa na njia kuendelea mbele kuhusu ile tatizo ama zile changamoto zimewakumba watu wanaoishi katika eneo mashariki mwa DRC. Mazungumzo haya yataendelea kwa siku 5 ijayo, na watakapokamilisha mazungumzo pengine watatolea taarifa ili tukaweza kujua ni uamuzi gani wameafikiana.
Tukiachana na hayo sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo bei ya mafuta ghafi katika soko la kimataifa ilishuka bei Jumatatu asubuhi kufuatia maandamano dhidi ya vikwazo vikali vya COVID-19 nchini Uchina, ambayo ndiyo mwagizaji mkubwa zaidi wa mafuta ulimwenguni. Mafuta ghafi ya Brent ambayo hutumiwa kupima bei kimataifa yameshuka kwa karibu 3% na kuuzwa kwa dola 81 kwa pipa, kiwango cha chini zaidi kuuzwa tangu Januari mwaka huu.
Uhaba wa umeme nchini Zimbabwe unatarajiwa kuwa mbaya zaidi baada ya kituo cha umeme cha Kariba South Bank ambacho kinasambaza takriban nusu ya umeme unaotumika nchini humo kuzimwa. Hifadhi ya maji katika bwawa hilo ni asilimia 4.6 ya uwezo wake, ambayo ni chini ya viwango vinavyohitajika kuendesha shughuli za uzalishaji wa umeme katika kituo hicho. Na takriban watu wanne wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa baada ya wanamgambo wa kijihadi kushambulia hoteli maarufu katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Waziri mmoja Mohamed Ahmed anaripotiwa kujeruhiwa huku mwingine ambaye ni waziri wa mazingira Adam Hirsi akiwaambia wanahabari kuwa alinusurika kifo katika shambulio hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Gabon yageukia sekta ya misitu ili kukuza uchumi wake. Tusonge mbele. Uchumi wa Gabon kwa muda mrefu umekuwa ukitegemea mapato ya mafuta yake, lakini huku akiba ya mafuta ikipungua, nchi hiyo imegeukia misitu yake ili kukuza uchumi wake. Mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Claire Muthinji anatuarifu.
Nchi ya Gabon ipo kando ya pwani ya bahari la Atlantiki katika kanda ya Afrika ya Kati. Nchi hii ni mojawapo ya nchi zenye misitu mingi duniani kote. Takriban asilimia 90 ya ardhi nchini humo imejaa misitu ya kitropiki au mvua. Kwa miaka mingi sasa, serikali ya Gabon imeweka mikakati ya kupunguza ukataji wa miti kama vile kuhakikisha maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya ukataji wa miti ambao lazima yawe yameidhinishwa kikamilifu ifikapo mwaka wa 2025. Kibali hiki kinatolewa na Halmashauri ya Usimamizi wa Misitu Duniani maarufu kama Forest Stewardship Council. Halmashauri hii inahakikisha kuwa miti imekatwa kwa njia endelevu ili kuhifadhi sehemu ya misitu iliyotengwa kwa ajili ya ukataji wa miti ya mbao ambayo inajumuisha zaidi ya asilimia 60 ya misitu nchini Gabon.
The team of logger come with the map. In the map, when we go to the we can check
Mpasua mbao huja na ramani na kuhakikisha kuwa mti huo umeorodheshwa kwenye ramani hiyo. Kisha anaangalia kama mti huo umewekwa nambari yake ya kipekee.
on the map. How do you check? You take a number of the placket. This placket is put by inventory team.
Nambari hii huwa imewekwa na wale wanaohusika na kuhesabu miti msituni.
When we at this number, you can check in the map.
Kisha yeye huangalia ikiwa nambari hiyo inalingana na ile iko kwenye ramani. Ikiwa nambari hiyo ni sawa, anaendelea na kuukata mti huo.
If the number is there, you can cut.
Sekta ya mbao ni ya pili kwa ukubwa baada ya ile ya mafuta, na huku akiba ya mafuta ya Gabon ikipungua, nchi hii imegeukia misitu yake ili kukuza uchumi wake. Aina ya mti unaojulikana kama ukume ndio unaopatikana kwa wingi nchini humo. Niko katika eneo maalum la kiuchumi la Gabon. Magogo husafirishwa kutoka misituni hadi hapa. Kwa sasa nimesimama mbele ya kiwanda kimoja ambapo magogo haya huchakatwa na kuwa bidhaa tofauti za mbao. Mauzo ya mbao nje ya nchi yanaegemea sana hatua ya pili ya mchakato huu. Gabon ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa bidhaa ya mbao inayojulikana kama vinia duniani. Takwimu za shirika la kimataifa la mbao za kitropiki zinaonyesha kuwa nchi hii iko katika nafasi ya 6 duniani.
We have three different ways to
Tuna njia tatu tofauti za kusafirisha magogo kutoka msituni hadi kwenye kiwanda hapa eneo spesheli la kiuchumi. Tunaweza kutumia njia ya maji, tunaweza kutumia treni inayokuja katika eneo hili, au tunaweza kutumia malori ambayo husafirisha magogo moja kwa moja kutoka msituni hadi kiwandani.
to the plant.
Kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, AFDB, sekta ya misitu ni mwajiri wa pili mkubwa baada ya huduma za umma nchini Gabon, ikiwa imechangia takriban nafasi 10,000 za ajira katika uzalishaji wa misitu na nafasi zingine 10,000 katika viwanda vya misitu. Kando na hayo, sekta hii inaleta fedha nyingi zaidi za kigeni na inachangia hadi 5% kwa pato la uchumi wa nchi hiyo. Jambo kuu katika uhifadhi wa misitu nchini Gabon ni kutafuta usawa kati ya kukuza sekta ya mbao na kuhifadhi misitu hiyo.
Gabon has a tradition of protecting its forest.
Gabon ina utamaduni wa kulinda misitu yake.
That we actually use timber to increase and improve our economy.
Sisi hutumia mbao kuongeza na kuboresha uchumi wetu, na hili linaandamana na sera zote muhimu ambazo tumekuwa tukiunda.
Goes together with all the necessary policies that we have been developing, and we've been doing that for the last 50 years.
Tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka 50 iliyopita.
Tukiachana na maswala ya misitu, tuangalie maswala ya nishati, ambapo wakati Urusi ilipoanza kuzuia usambazaji wa gesi yake kwa nchi za Ulaya Magharibi, moja ya nchi zilizoathiriwa zaidi ilikuwa Ujerumani. Nchi hii inategemea sana mafuta kutoka nje na hapo awali ilipata shida kupata mbadala wake, lakini sasa Ujerumani imeweza sio tu kujaza gesi yake iliyohifadhiwa, lakini pia imejenga kituo chake cha kwanza cha gesi asilia iliyoagizwa kutoka nje.
Ujerumani ni nchi inayotafuta uhuru. Awali ikipata nishati yake kwa bei nafuu kutoka Urusi. Sasa inahitaji msambazaji mpya. Hivyo wahandisi wa Ujerumani wamejenga chanzo hiki kwa kasi isiyo ya kawaida. Ndio kituo cha kwanza cha kuagiza gesi asilia nchini humo. Baada ya wiki chache, meli za mafuta kutoka duniani kote zitaleta gesi ya kimiminika hapa. Kituoni hapa itarejeshwa kuwa gesi na kuingizwa kwenye mtandao wa mabomba na kisha kusafirishwa kwenye makazi ya watu na biashara Ujerumani. Na sekta ya viwanda Ujerumani inaitegemea. Chukua mfano kiwanda hiki cha matofali, kinategemea gesi. Je, wangewezaje kupata tanuru la nyuzi joto 1200 zinazohitajika?
Sobald wir keinen Gas mehr haben, müssen wir den Ofen runter.
Ikiwa hatuna gesi, tunalazimika kufunga mitambo. Sio tu kosa la mwanasiasa, sekta hii ilitaka mikataba ya gesi ya Urusi.
Die Hoffnung ist natürlich,
Bila shaka, matumaini ni kwamba kuna wakati tunaweza kufanya kazi na hidrojeni ya kijani, lakini hiyo itachukua muda.
Uchumi wa Ujerumani ni mkubwa. Kile nchi hii inakihitaji mara nyingi hukipata, na shauku yake mpya ya kupata gesi asilia iliyo kwenye kimiminika inaongeza mahitaji ya kimataifa.
You have a whole bunch of countries, emerging economies, notably, that are priced out of the market and can no longer source the energy that they need.
Kuna kundi la nchi kadhaa zenye uchumi unaoibukia ambazo bei yake iko nje ya soko na haziwezi tena kutoa nishati zinazohitaji.
Notably the ones that have lesser purchasing power than the Europeans have, notably the Germans.
Hizi ndizo zenye uwezo mdogo wa kununua ikilinganishwa na Ulaya, haswa Wajerumani.
Wajerumani wamejizatiti kukabiliana na baridi kali, lakini maduka ya gesi sasa yamejaa na huenda kukatika umeme kusitokee Krismasi ya mwaka huu.
Sasa tuelekee katika sehemu yetu ya Iwapo Ilikupita, ambapo kundi la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International nchini Nigeria linataka mwanafunzi mwenye umri wa miaka 23 kuachiliwa. Kijana huyo alikamatwa mapema mwezi huu kuhusiana na ujumbe wa Twitter unaodhaniwa kumdhalilisha mke wa rais wa Nigeria Aisha Buhari. Kundi hilo linadai Amimu Adamu anapigwa, kuteswa na kudhalilishwa kwa njia nyingi. Na Kenya inaripotiwa kukabiliwa na uhaba wa kondomu kufuatia kupungua kwa msaada wa kifedha kwa wafadhili. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Pete Mwangangi, kwa heri.